Kuletea update za usajili ambazo zimetujia hivi punde kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. So tunafahamu kwamba Simba Sports Club kwa msimu uliopita wameweza kuishia nafasi ya tatu katika ligi, lakini vile vile katika michuano ya CAF Champions League wameweza kuishia hatua ya robo finali baada ya kutolewa na Al Ahly ambao walikuwa mabingwa wa kombe hilo kwa msimu ambao umeisha. Simba Sports Club sio tunafahamu kwamba hapo jana wametoka kuachana na beki wao Enoch Inonga, lakini vile vile Simba leo wameweza kumuongezea mkataba kiungo wao mahiri, namzungumzia Mzamiru Yasin ambaye ameweza kusaini miaka miwili ambapo mkataba wake utaishia mwaka 2026. Habari hizi zinapatikana katika application ya Simba App, lakini pia wameweza kuposti katika mitandao yao ya kijamii. Lakini pia Simba leo wametuongezea habari nyingine ya kumuongezea mkataba beki wao kijana, beki wa pembeni, namzungumzia Israeli Mwenda, ndaye ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili ambapo mkataba wake huo mpya naye pia utaisha katika mwaka 2026. Kibu Lenga, Kibu Mkandaji. Kulikuwa na stori nyingi sana kumuhusu mchezaji kwamba anaenda Yanga mara anaenda kucheza nje ya nchi, lakini Simba wameweza kukomaa naye, lakini wameweza kupambana na mwisho wa siku wameweza kufikia tamati na mchezaji wao huyo, ambapo leo wameweza kutangaza kuwa Kibu Denis ataendelea kusalia katika klabu baada ya kuongeza mkataba mpya ambapo nao utaishia mwaka 2026. Hebwana, hizi ni habari za usajili kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, naizungumzia Simba Sports Club ambazo zimetujia hivi punde. Zimesomwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, na kusiweze kunifollow kupitia Instagram yangu kama Tino la Diva, lakini vile vile napatikana katika ukurasa wangu wa Facebook kama Tino la Diva Is, lakini pia usiache kutufollow kupitia katika peji zetu za mitandao ya kijamii kama Memorata kupitia Facebook Memorata TV pamoja na YouTube channel yetu ya Memorata TV, uweze kusubscribe hapo chini. Hebwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shout out kwako mpenzi mtazamaji ambaye umeweza kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii.